Ya Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu.
Amen.
Amen, amen.
Msomaji wetu awe tayari kabisa. Kitabu yetu ya Habakuki sura yake ya 2 na mstari wa 11.
Ni nashika nike. Ndiyo.
Karibu kwa msomaji. Basi
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Nasoma kitabu cha Habakuki sura yake ya 10 na mstari wake wa 18.
Amen. 11 mam, sura ya 2 na mstari wa 11.
No.
Mstari wa 11.
Amen.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen, amen.
Kwa maana jiwe litapiga kelele katika ukuta, nayo boriti katika miti italijibu. Amen.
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 Hapa ndio kwa somo yetu iko kanisa la Mungu, na ndio kichwa la neno ambalo tuko tunatembelea kwa hii wiki.
Ndiyo.
Na mama yetu bila kuponda muda wala kusumbuka tena, utatutayarishia kitabu ya Mhubiri. Batu ya Mungu, kanisa la Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa maana jiwe litapiga kelele katika ukuta, nayo boriti katika miti itajibu. Fanya angalisho kujenga katika hali ya damu. Na leo tena Mungu amenipa neno ambayo nitakaosema na kanisa lake.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Kitu moja inaingia mkichwa wangu na inakuya ni hii. Kwa nini tunapenda kuja kujificha ndani ya makanisa? Juu ya nini? Sababu gani? Nataka tuzungumze neno. Na neno ambalo nataka tuzungumze ni kusemea kuwili. Kusema kuwili. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Boresha pale tupaelewe vizuri baba.
Kusemea kuwili tu, au semeake pamoja, ama huwezi semea kumoya. Bwana Yesu atusaidie, batu ya Mungu, tufungule maekra na hitaji ni baone kumechu. Unisaidie katika jina la Yesu.
Amen.
Tunalala tutakosa
Nisaidie kabisa katika jina la Yesu.
si wakulala tutakosa usingizi baba.
Nataka nibaone kumecho sote, nataka nione, nasikia Roho wa Mungu iko pamoja na mimi. Nataka sema maneno ya Mungu yaleta wokovu kwa watu wote. Kanisa tupo.
Tupo.
Tupo baba, tupo.
Tupo, tupo baba, tupo.
Sababu gani kanisa tunakuya kujificha ndani ya kanisa?
Yesu, Mungu atuhurumie.
Kwa nini tunakuya kujificha? Kanisa ndio inakuwa nafasi yetu ya kuenda kujifichia. Na tuko na weye hapa, tunaona mwenzetu Mkristo. Leo nitasema maneno ya Mungu.
Yes.
Amen.
Tuko na wenzetu wenye wanakuwaka na mafase A, na nakwambia mimi nakuwaka nafasi B. Halo.
No.
Ah,
Halo.
Kuko wenzetu wanasemaka mimi nakuwaka na plani A na niko na plani B.
Sema.
Bwana apate kuturumia.
Amen.
Amen.
Na sio wakati tungaliki batoto tulikuwa na kamsemo kumwaka kimashetani hivi. Unasikia tulikuwa tunasema plan ndogo. Ilikuwa ni terme yetu ya kimashetani. Wa machafu mbili alungu lake na bui.
Sema.
Manake unajua kama pale niko mfase A, lakini kuko fase B yenye niko nana njo mbaya zaidi.
Ya kuficha.
Niko na plani A, plani B yangu njo mubaya zaidi.
Naficha makucha.
Mtu asiyesemea kumoja, mtu asiyesema neno na ni hile ambalo liko ndani ya moyo na akili limehakikisha.
Mhm.
Ndiyo.
Ukimsikia kwa neno ambayo natoka mkinwa yake, kumbe haiko njo neno yenye konalo hilo,
Ndiyo.
Bravo.
siyo. Na hii nimeshindana sana leo mchana yote, nakimbia kusalomi, narudia kuchumba, sababu kuna wakati mwingine natafutaka mafuta ya Mungu, naingia mdrape, naanza kuwa najivuruga pale. Unaweza waza mimi nalala, kumbe silali. Niko nasikia Roho Mtakatifu anataka aseme nini na kanisa la Mungu.
Mhm.
Haleluya!
Amen.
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 Kanisa, leta akili yako niongee hapa. Hapa sihubiri, nataka tuongee tu. Akili yako iwe hapa, na niseme kwa sisi wenye tuko hapa Bulaya,
Mm. Mm.
na niko natafuta makartasi mi kusudi na mie nikuwe resida wa hapa, nikubaliwe na serikali hapa. Naona mume au naona mke, nasema acha nikamatane na huyu.
Mm. Mm.
Kumbe objectif yangu sio ya kwamba mimi nampenda.
Mm.
Uko nasikia kanisa la Bwana?
Mm.
Ndiyo.
Na hapa bajene yote mfungue akili na maneno ambayo nitasema leo ama mahandiko ambayo tutasoma leo. Kanisa,
Mm.
mi naenda, kumbe objectif yangu sio mapenzi,
Mm.
lakini niko nafasi yangu, niko na sura yangu wenyewe niko nayo, niko na plani yangu.
Ndiyo.
Na bahati mubaya, ule mtoto mwenye anaweza kuya kuzaliwa mwele ndoa, umwangalie anaweza kuwa wa namna gani? Maisha ya ule mtoto inaweza kuwa yaye. Halo,
Hello.
Hello.
Halo.
muko naona gisi tuko tunatesa generation na mageneration.
Mm.
Muko naona gisi byenye tuko tunaangamiza vizazi.
Mm.
Muko naona gisi tuko tunazala batoto ya lahana. Muko naona gisi tuko tunazala batoto ya mikoshi.
Mhm.
Muko naona gisi tuko tunazala batoto wenye banazaliwa biko na bala.
Yesu Kristo.
Njo maana unakuya kutana tunaharibisha dunia leo.
Mm.
Niko mama, mi nataka pesa za batoto, sipende huyu mume, simpende, lakini vyanakuya kuanguka kumigulu yangu, basi shaba yangu nipate watoto.
Mm. Amen.
Halo,
Hello.
na haba benye biko banafanya hivi sio wapagano.
Ndiyo.
Yes. Tuhurumie.
Simniangalie kumecho. Bwana Yesu asifiwe.
Nikuangalia baba.
Amen.
Aba benye biko nafanya hivi sio wapagani. Mutu anataka apate pesa ya batu kwanza, muvizio yake hata ile affection ya mtoto hana nayo, yeko nani azale mtoto amfanye kuwa kiashara,
Ndiyo.
akwe na pate mpaka ile miaka 18 ampataka tu makuta sa vile vi pasi njo mwezi yetu ya mwisho hii hatutonaga tena, na mwenzetu ashakuwa na furaha make kuna piga ngoma, anza tuambia mnakoma sasa, mlikula zangu za mingi hivi sasa mwezi yangu ya mwisho hii mi naeneza. Bwana Yesu atusaidie. Hauna affection kwa mtoto, hauna upendo kwa mtoto, unazala. Siyaingia kanisa ningaliki mwanzo.
Ndiyo.
Mm.
Jiulize, turudie nyuma, mi na wewe, ule mtoto
Mm.
na mie ni kwangu napenda nizale mtoto, nizale batoto, na unaonesha huyu baba unampenda, unamuonesha kama yeye njoo maisha yako, kumbe uko na uko kuko rido yenye Inasimama mbele yako, na baba anajua sema nimepata mwanamke, na anatia maplani zake za maisha, na anakamata roho yake yote na mai yake yote, kama na damu nayo inakuwaka kama na nini, anasema hana mawazo ingine, anajua kama amepata, amefika, na anaweza enda najitapia, nimepata wangu pasteri, nimepata wangu bishope, nimepata wangu mwombaji, nimepata kona jigamba kukifua, kumbe mwenzake iko nyuma ya pazia ya hekalu, iko namwangalia msiku sa vile mchana, analala na ngoroma, anamwambia weye, ungelijua venye niko nakupangia weye, ungelijua, ungelijua, ungelijua.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na hilo unaifanya na makusudi yote, moyo yako inajua kitu kenye uko nafanya.
Mm. Yesu tuhurumie Baba.
Mtaniuyaka bure, mnipige mayo, kuna shida, mimi naenda mbinguni.
Tuhurumie.
Amen.
Lakini kweli ya Biblia, ya neno la Mungu, tutaihubiri mpaka ile siku ya mwisho.
Mm.
Niambie kanisa, turudie hapa, nisiende haraka.
Mm.
Mi naonesha huyu baba nampenda kabisa, namuonesha kama yenjo wa mwisho ya mawazo na maisha yangu yote, lakini mie mi najua ya kwamba niko namtafuta ako tu mtoto.
Aha.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kibala mi kinywa yangu sijo bataduyaka, tuko na umoya.
Amen.
Tuko na umoya.
Kila kitu
Baba anakuwa sa mpanda bazimu hapa, anakuwa sa mpanda bazimu, alishazaa alishakepana bawili, njo bana mtupa sasa. Mtu anaanza ndaka la bakiaka mkabaria makanyanga na makanyanga, balisha mama alishaenda kamata lunyumba lwa kabambi, anaongeza alishaongeza nombre za batoto, njo baba manake yo niko nafanya na mama benzetu banateswa kuinja kanisa la Bwana, benzetu banateswa, njo baba mwanaume mzima tu sana mie alishakuwa muka studio kapati hapa, njo balisha na atoke tena mu hospitali.
Mungu atuhurumie Baba.
Angalia gisi mtu anaanza bakilia kanyanga na kanyanga tu, pombe na pombe tu, pombe na anawaza njo itavuta mawazo na kuambia kanisa la Bwana tubu, tubu. Tena hii niko nasema kanisa, nafasi yote duniani kwenye unaweza kunifata na kunisikiliza. Wakati ukingaliki Mkristu mwenye uko na mafase A na mafase B, ungaliki na mapla A na mapla B, nisikilize weye mtu wa Mungu. Hii zambi na hii makosa sijua kote tubia.
Yesu tuhurumie Baba, tuhurumie Baba.
Turudie mkiro kanisa la Mungu. Ule mtoto, bale batoto
Mm.
Mm.
batakuwa na avenir gani?
Mhm.
Utapenda bale batoto batoke amo batu gani? Utapenda bale batoto basaidie dunia kunini?
Mhm.
Sijua kama tuko pamoja.
Amen.
Ndiyo, tuko pamoja papa.
Amen.
Akosa huyu apataka deception. Niulize mimi Andrea.
Mm.
Andrea atapata deception kabisa.
Siku moya nilikulaka bugali na mai ya kunawia mikono mi.
Basi.
Niulize vilikuwa kaye.
Mm.
Si uniulize Bwana Isaya, nikupige story.
Mm. Ilikuwa kaiba
Nakwambia nilikuwa na kadada kama tu mkartie. Tulianza kapendana nako depuis zamani. Kumbe kana kuwaka nafasi be yake yenyewe mimi sijuaki. Tunapendana, tunapendana. Na niko nasema wenjo wa maisha yangu, bo mie sitaona kama mwingine. Na ananiambia na nilapia. Anasema weye wenjo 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 weye. Siku mani ilikuwa ka surprise. Ilikuwa kama ma 19h na nilikuwa ka sijakula, nataka unifate kanisa la Mungu.
Amen.
Tena nilishindaka njala ile mchana yote mzima, bo tunaenda tunakutanana ni kama ma 18h ma 19h, na mama alikuwa kingaliki mamangu akunizala.
alors scolaire.
Acha apumzike kwa amani. Ule mama alikuwa ananipenda sana. Nilikuwa Mungu ampumzishe kwa amani.
Amen.
Nilienda kafika, kumbe tunekalaka na aka katoto kana muke Nishakatia maagano na mahahadi na manini na manini, nikikuwa na bombo siwezi kula bombo.
Mm.
Kanisa ilikuwa kata karibuni hata hii manyama baba anatupatiaka nikula bugali na supu, niko naweka mkono nyuma tu, niko nawekea, manake naenda mpaka kwenyeko nilikuletea. Tulikomana na upendo mwa ya ajabu, tunapendana mwa na hiyo tu ndio mwanamke wa maisha yangu.
Alikumba.
Kumbe katoto attention na batoto wanamke, attention bananzaka na banzi yake hapa.
Mm.
Alo, niseme mimi naanza sikia ya kusema bia vilinifikiaka.
Sikia kweli.
Batu ya Mungu, batu ya Mungu, nilikuyaka kufika, kumbe kalikuwa kanesha pendana na mwingine mutu, na mimi nakuwaka pale, na mimi nadhania kasemi nakuwaka peke yangu tu mu maisha yake na kadhalika. Mie nilikuwaka mwaminifu, nilikuwaka sisemeshake mwingine, nione wa mfupi, nione wa mrefu, nione wa mwembamba, nione wa mnene, nione wa mweusi, nione wa mwekunda, nilikuwaka sijasemesha mwingine mtu.
Mm.
Kumbe kenzangu kalishaka na kalisha panga, njo nilikia tufika tu magharibi, kanakia kuniambia nimefurahi sana kupata hii muda. Nakumbuka gisi nilitoka kama chozi, nikalia, nikaenda fika kwetu kunyumba, mama kuniona tu juu kwetu tulikuwa mbele ya kuingia mnyumba napanda maeskalie. Mama alinionaga tu kumlango, mama akashtuka, kwa jina la Yesu, na mama haiko Mkristo, kwa jina la Yesu mtoto wangu unakufa. Kumbe deception inakuwa inaonekana kumecho na mimi kana toto kanome na nikuwa mwemba kama maana kosa mwenda vunjikia mkiuno. Mama anashituka, si kwa jina la Yesu Kristo, mtoto yangu unakufa nini? Unakufa nini? Unakufa nini? Mama anasema acha. Mama anakimbia pale pale, aseme uko na njala na nilijua kama kukula. Mama ananiletea, analeta nani bugali, anatia pale kumeza, anaenda ananiletea maji ya kunawa mikono. Kumbe nilinawa mkono na ile maji nje kageuka mboga ya nani ya ile bugali, na sijua akili niko mtu mzima kanisa na acha hauyapataka deception wewe.
Yes.
Ndio maana unaweza kupangia mwingine mtu, unamwacha mtu mwespoir na unajua kenye uko nafanya kanisa. Mia nilikula bugali na mai ya nani, na mai ya kunawa mikono, mpaka mama ananiuliza nini sana kwa kurudia na kwa leta mboga bugali isaisha na ilikuwa bugali ya kabami nilikula na siko najua kama niko nakula. Mama akashitukaka akaniuliza nini, ulivuta bangi, unalewa nini nakupoza mtoto wangu? Ndio mimi naanza mwambia, nikamwambia kajino lefie, namwambia alinikatala. Ndio mama akanikamata. Yo marehemu mama yangu akananilalisha, akanifunika, akaanza kuniongelesha. Nilipataka msingizi kanikakalamuka na saa 6 mchana, sikumbuke tena. Bwana Yesu atusaidie, kanisa la Mungu.
Amen.
Huruma. Ndiye kweli.
Kuko vitu vyetu tuko tunajenga na damu ya batu iko kumikono yetu.
Mm. Mhm.
Jiwe litapiga kelele, na ndio maana maisha ya batu mingi inaharibika, na ndio maana tuko tunaharibisha mageneration na mageneration, sababu tuko na mafase zenye tupende kuonesha batu ndiyo yetu na ipate kuwa ndiyo na hapana yetu ipate kuwa hapana.
Mm. Ndiyo.
Sikiliza ile andiko, kanisa la Bwana, tuingie kwa neno la Mungu. Nilisema kitabu ya Mhubiri mama, sura yake ya 7 na mstari wa 26. Usikilize hii andiko, kanisa la Mungu, kitabu ya Mhubiri.
Tusaidia tuhurumie. Mm.
Mungu atusaidie na aturumie, naloba kutubu na kuungama. Kuko vitu vingine vyetuko tunafanya kanisa vinakamata maisha yetu, vinakamata maisha ya batoto yetu. Njo nakuya kutana batoto wanakutanana na manani, kumbe mtoto alizaliwa mazingira moya. Ukifuata historia ya mama haangalie, baba haangalie kusema huyu mtoto kesho vinaweza kuwa ye wala nini wala mimi naweza mzalia nini. Anajali njo maisha yake, anajali faida ya maisha yake. Lakini Biblia inasema jiwe litapiga kelele katika ukuta, nayo boriti itaitikia.
Mm.
Ndio maana unaombe wako unakuya kutana hakuna majibu. Ndio unaendaka tusome mama, nisende kunisipitishe muda wangu.
Karibu mama.
Tunasoma kitabu cha Mhubiri sura yake ya 7 na mstari wake wa ngapi?
Wa 26 mama.
Na mstari wake wa 26. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Nami nimeona lililo na uchungu kupita mauti.
Simama kwa pale. Kanisa kwa mwenye anasikia.
Amen.
Nami nimeona lililo na uchungu kupita mauti.
Mm.
Halo?
Halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amena.
Milele.
Nami nimeona lililo na uchungu kupita mauti.
Mm.
Kuko vitu vyenye unaweza zala ndani ya mwenzako, heri ungelimuua kuliko aishi.
Mm.
Anaona uchungu ya kupita mauti, uchungu ya kupita mauti.
Mm.
Anaona mauti na kuwa na heri kuliko ye mwenyewe anaishi.
Mhm.
Batu ya Mungu, hapana cheza na maisha, hapana cheza na roho ya watu, hapana cheza na roho ya mtu.
Ndiyo, ndiyo baba.
Unamulumiza ule mtu, unaumiza roho yake.
Mm.
Mtu analia mpaka mtu anabakia na kovu ndani ya roho, anabakia na cicatrice, anabakia na kidonda.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Nakwambia tuko na watu moya, sitasema zaidi. Baba mzima alishakuwa mtu mwenyewe akamatike, afya imemuisha mtu, maake mai ya mwili yote ilishamtoka juu ya mwanamke, juu ya kitendo yenyewe mwanamke anamtendea.
Mhm. Mhm. Ndio baba. Mm.
Mama hana susi, uangalie gisi kinadenda, uangalie gisi kila siku kiko kinaingia ku TikTok na kunani na kuma Facebook, kuma réseaux sociaux, na manyimbo zenye ko naimba, siamsikia naimba nyimbo ya kipagani, ni nyimbo tu za Kikristo ndio ko naimba, manyimbo za Kikristo tu, na siamuona na vala malopo ya vipande, iko na vala malopo tu vile vya mzuri mzuri, na waza iko vile bibi yangu, siniutikia na wewe kama nadanganya. Mama iko na vala tu malopo vya mzuri na nyimbo za Mungu ndio ko naimbaka, kinakula kinakunywa, baba mai na mtoka mumwili, mai ilisaisha, mtu anabakilia kanyanga na kanyanga tu, mtu mwaiko Bulaya hana chochote, hana lolote, balikuwa mnyumba moya mkubwa sana.
Mhm.
Baba alishenda bakia anakuwa sasa ni kazamu kashambrete njo kenye anakuwa sasa vile nikaadisikia mafuni niko na ubiri habari njema ileta wokovu kwa watu wote. Watu ya Mungu.
Shindwe mashetani pia.
Kiletea kasani wewe.
Oh.
Kwanza nakumbuka ule mtu.
Mama.
Ama ubiri masani nayo hakuna shida, tunaenda mbinguni mama.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah, Yesu, tuna maombi mingi baba. Mm.
Aseme nami nimeliona lililo na uchungu kupita mauti. Na benye biko banatendeana hii haiko bapagani. Benye biko banafanyana hii, mutu anabakia na machungu kupita mauti. Kanisa la Mungu, mutu anaanza ona mauti na heri, anaona mauti iko na ubora kuliko yeye mwenyewe anabakia anaishi.
Oh.
Aseme nimeliona uchungu kupita mauti.
Mhm.
Yaani nini mjakazi wa Mungu?
Ah.
Sikiliza mama Eme.
Tunasoma
Yahani ile 26 yake.
26 ndio. Yaani mwanamke ambaye moyo wake ni mitego na tanzi, na
Mwanamke ambaye moyo wake ni mitego na tanzi,
mikono yake ni kama vifungo.
Lakini siko na ubiri ba mama. Musikie nima bugali ba mama. Bwana Yesu asifiwe, mlimzala Bwana Yesu ba mama
Amen, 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 amen.
Mm.
Amen.
Asema yani mwanamke ambaye moyo wake ni mtego na tanzi,
Mm.
akikuendea lokale papa mwenye uko hapa,
Mm.
na kila siku niko nalalamika juu ya generation yenye nakuya mbele yetu. Mufanye hange kwa kuoa, mfanye hange kwa kuolewa.
Mhm.
Amen.
Kuna watu wenye wako na mitego na tanzi,
Amen. Mhm.
Mm.
mitego na tanzi, na mikono yake ni kama vifungo. Yeye ampendezaye Mungu ataponyoka. Kama umpendeze Mungu, kama ukamate maisha yako uitie katika mikono ya Mungu, hautaponyoka mwaulu, hautaponyoka mwa hilo kanisa la Bwana. Munekalaka na mtu mwezi moya, munalalaka naye kitanda, wewe unakuwaka uko na uko byenye wewe unasemaka haiko njo byenye uko.
Mungu akuhurumie.
Kanisa la Mungu,
Oh, Yesu.
byenye unaambiaka watu haiko njo byenye wewe uko.
Mungu akuhurumie Bwana.
Na unakuya sikia mtu anasema mtu asemake vyote, mtu asemake vyote. Yo, Bwana Yesu apate kukurumia kanisa la Mungu.
Sana kabisa.
Na uko na unapatia mtu tumaini, unapatia mtu imani, anajenga katika weye, lakini kumbe vile vyote vyenye uko naishi haiko njo gisi uko. Kazi yako ni kumtega, tuko na ngoya kisika ni kwale nipate sababu. Njo nakuya sasa kumuonesha sura yako gisi weye uko na gisi unakuwaka.
Mm.
Bwana Yesu apate kukurumia. Sikiliza ile andiko la Mathayo, gisi Yesu anasema hapa, Mathayo sura yake ya 5 na mstari wa 37. Inasema nini mama? Tutarudia hapa, njoko tuko na hii andiko moja. Tutarudia pale.
Tutasoma kitabu cha Mathayo.
Sura ya 5 na mstari wa 37.
Tunasoma kitabu cha Mathayo sura yake ya 5 na mstari wake wa 37. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Bali maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo, sio, sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu.
Amen.
Maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, siyo, kwa sababu ama kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule muovu. Uko agent wa Ibilisi,
Mm.
uko agent wa shetani, sababu ile wakati uko naishi na mtu na roho yako haiko kwake. Weye vyenye uko namuonesha yeye iko na kukamata mfase ingine, kumbe naona kuwaka ingine ngambo. Kanisa la Mungu, jiwe litapiga kelele katika ukuta, nayo tanzi yatajibu, yataitikia.
Abeba.
Uangalie kanisa la Bwana, kuna kuwaka neno yenyewe wenzetu wanasema ni hii. Amen.
Amen.
Heri uambilishe mtu ukweli paraporo ya kusema ubakie na mtu vyenye uko namwambia haiko hivyo,
Amen. Aha.
vyenye uko nasema haiko njo kwenye uko. Uko na plani yako, uko na mawazo yako, uko na objectif yako, uko na nia yako, uko na njia yako. Sasa ule mtu anajenga muweye, na ile yote haiko kazi, ni kazi ya Ibilisi, shetani, mwana wa kuzimu. Ndio maana Yesu anasema hivi, yatoka kwa yule muovu ile karaktere. Na unakuya kutana mwenzetu anakuwaka Mkristo mkanisa na njo mtoaji wa kwanza, unaweza kuzania na unaweza mfanyia hata mapublicity, unasema huyu njo Mkristo. Unakuya kutana njo mwenye kuna bidii ya ajabu, unakuya kutana njo unasema tumepata, kumbe ni agent wa kuzimu mwenye hawezi kuwa na huruma ya mtu, hawezi kuwa na huruma ya roho, Hauwezi kuwa na huruma ya nafsi, na kuna benye banaua manafsi na manafsi na manafsi, batu banakufa na kurudia nyuma juu ya kukuwa na sura mbili.
Mungu anapatikana. Mhm.
Hauwezi semea pamoja.
Aha.
Kuko pia andiko Yakobo 5 na mstari wake wa 12 inasema nini? Inasema kama na hii Yakobo, mama yake na mama. Mama, twende haraka sababu muda wangu naishi. Nilikuwa sijaangalia.
Tunasoma kitabu cha Yakobo.
Sura yake ya 5 na mstari wake wa 12.
Tunaiona hata
Toka huku Ufunuo kunyuma na narudia. Ni kitabu ya 4. Kutoka Ufunuo kunyuma unakuwa narudia.
5 mstari wake wa 14.
12.
Tangu. Mm.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mm.
Lakini zaidi ya yote, ndugu zangu, msiape wala kwa mbinu wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kinginecho
Mm.
chote, bali ndiyo yenu na iwe ndiyo, na siyo yenu iwe siyo, msije mkaangukia hukumu.
Mm.
Mungu atusaidie.
Amen.
Tuko tunaishi na uko muhukumiwa, uliishi na mutu, uko na mutu, munaongea, munaikala, mnafanya maplani yenu, muna nani mwenzako unamutia muespoir, mwenzako uko tu muespoir, anayua tulishaongea, tulishafunga, kumbe haiko njo kwenye uko muhukumu. Andiko moya mama, nikimbia haraka hapa, siwezi kosa kusema hata kuna wakia dakika 2 kwa hii kitabu ya Isaya 15 na mstari wake wa 10 na Samueli wa kwanza. Kimbia mama, Samueli wa kwanza 15 mstari wake wa 14, nisikose kusema hapa. Bwana, siyajua kama nitakuwa nafanya siku ya kufundisha, nijipange namna gani?
Tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 14,
15 mstari wa 14.
sura yake ya 15 na mstari wake wa 14. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Samueli akasema, maana yake ni nini basi? Hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninausikia.
Hapa acha niseme mama, nataka tuseme tu hili. Sauli Mungu anampa misio.
Mm.
Anakubali kabisa, anaitikia, namalizia. Anakubali, anaitika. Anaenda kule mfalme Agagi mwenye balimwambia uwe, anakuya na mfalme Agagi. Anakuya na makondoo, anakuya na mangombe, anakuya na ile maufugo yote anakuyana nayo. Ile inasikile sauti ya zile makondoo na mangombe zinaanza kusikilika masikio ya Samueli, mpaka Samueli akapata kasirani, mtumishi wa Mungu anakuya kumfata Sauli. Sauli anamwambia, anasema mbo basi unayua tuliona zile makondoo ni makondoo ya kunona. Mtu ko tu naona faida yako, kose kuona ile uongo, ukose kuona ile mbegu nyoko napanda ndani yule mwingine mtu. Ndiyo ya Mkristo na iwe ndiyo, hapana na iwe hapana. Mpaka nabii akapata kasirani, akamwambia sababu umejengea juu ya uongo, Mungu naye amekukatala. Mungu amekukatala. Kanisa tuko na batu benye tuko nabo hapa bamilishaka kataliwa na Mungu. Mwangalie roho za batu ze muko mnaua. Mwangalie roho za batu zenye mpaka leo zinakufa kwa ajili yako. Ulijengea muongo. Ulijenga muongo, ulijenga muongo. Ulijenga muongo. Niko na mtumishi mwa wa Mungu mzuri sana. Alijengea munani alienda kuchumbia alienda mchumbia muongo. Sasa alikuya kufika akakuya kutana, kumbe haiko kweli. Mpaka leo amelapa, amechukia wanaume wote kudunia.
Amelapa, amesema hataolewaka. Iko na machungu ya ajabu, sababu kabwana kaliendaka kanamdanganya, kanamdanganya, kanamdanganya. Sa alikuya kudécouvrir mama amekufa moyo mpaka mwisho ya dunia. Anasema nimeona wanaume wote, na kuko mwenye anasema nimeona wanamke wote. Kanisa ni kwa ajili yako. Mungu alimkatala Sauli sababu Sauli alisema ndiyo, kumbe ndani ya roho yake muko hapana. Mungu akamnyang'anya na ufalme, na Sauli anaenda kufa mbaya sababu tu ya kumdanganya Mungu. Kefulia, kefulia, nimeona, nimeona, nimeona uchungu ipitayo uchungu wa mauti. Nimeona uchungu inaozidi uchungu wa mauti. Batu ya Mungu, ndiyo yetu na iwe ndiyo, hapana na iwe hapana.
Mungu atuhurumie sana Mungu.
Usikamate faida yako njo uone na kuambia kanisa la Bwana tuko tunatia batu mumateso nya tutawezaka kubatusha. Mungu abariki machache kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen. Yeah, basi.